Mwezi wa 8 mwaka 2017, Kenya iliingia katika ramani ya ulimwengu kuwa miongoni mwa mataifa yaliyopiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki. Hata hivyo, siku mbili zilizopita, mjadala mkali umeibuka kuhusu mpango wa kampuni za mafuta chini ya America Chemistry Council ACC wa kutumia uhusiano wa kibiashara kati ya Kenya na Marekani kuishurutisha Kenya kulegeza msimamo wake kuhusiana na marufuku ya plastiki ili kampuni hizo zipate soko la kuuza plastiki barani Afrika kupitia Kenya, kulingana na mashirika ya kuhifadhi mazingira.
The Kenyan side, in my view, should actually be rejecting these particular proposals, because if you're going to a negotiation with a country such as the United States, then you have to get prepared on some of the areas that they might actually push you to give concession.
Duru zinaarifu kuwa Kenya imekuwa katika mazungumzo ya kibiashara na Marekani na huenda mazungumzo hayo yakatoa mwanya wa kuruhusu plastiki humu nchini.
I mean, petrochemicals and plastics industries are looking at not just dumping, but they can actually look at it as an investment to come and do recycling in Kenya and in African continent. And we all know that recycling of plastics is not a solution. It's not a viable solution at all, because we're actually looking at banning the plastics usage in the country.
Mnamo mwaka 2019, Marekani ilisafirisha tani takriban milioni 1 ya plastiki katika mataifa 96 ulimwenguni, Kenya ikiwa miongoni mwa mataifa hayo. Hiyo ni kulingana na gazeti la New York Times.
We'll urge the Minister for Trade to look at the objectives of the negotiations, look at the interests that the US is pushing through in their negotiations text, and actually exclude petrochemicals and actually plastics as part of that negotiation framework.
Aidha, ACC imesema kuwa ripoti hiyo sio ya kweli na kwamba haikutaja Kenya kwenye mazungumzo kuhusu usambazaji wa plastiki. Mwezi mmoja uliopita, runinga ya K24 iliangazia kurejea kwa kishindo matumizi ya mifuko ya plastiki humu nchini, na kufikia sasa hakuna mengi yamefanywa kudhibiti hilo.
We have seen slight improvement. We haven't seen significant enforcement of the ban, because you see there are products that were exempted from that particular ban. And these products have taken, retailers have taken advantage of that and reintroduced polythene plastic bags in other forms.
Hata hivyo, Wizara ya Uzalishaji na Mauzo imesema kuwa haitakubali hilo kufanyika. Yote tisa la kumi ni kuwa palipo na moshi hapakosi moto. Dan Kaburu, K24, saa 1.